Haya, raundi ya pili hiyo ya pambano hili la uzito wa super light kati ya bondia Albano Clement na mpinzani wake Juma Zingiziwa. Albano Clement ni huyo ambaye ana gloves za rangi ya blue na mpinzani wake Zingiziwa anapiga ngumi imeingia vizuri kabisa.
Yes, yeah.
Kitasa kimekubali, mimi nimeona.
Aida anatakiwa naye awe makini sana kwa sababu jamaa ana nguvu. Unaona?
Ndio. Na Zingiziwa anaona kama amechanganyikiwa na anatafuta uppercut kila dakika ambayo haina malengo.
Haina malengo ni kweli.
Zingiziwa anaonekana amelemewa kwa sababu mikono inaonekana hamna sehemu ya kuzuia
Ameelemewa sana. Hii ndio raundi ya kocha ambayo kocha amejua kumbadilisha bondia yake. Ameenda amemwambia arudi na tumbo tu. Ndio maana akamchosha sana kwenye raundi hii. Changamkie.
na naona akapiga kama amepiga punching bag. Sasa mikono imekuwa kidogo kama imekosa nguvu, ingawa bado inaonekana Zingiziwa akili yake kama bado haijasimama. Anaona kwamba ngumi zinakuja nyingi, nini afanye ili kuweza kujibu, lakini
Nachomsifu huyu Mbagamoyo mvumilivu sana, ameweza kuvumilia magumi yote yale ambayo alikutana nayo mpaka mpinzani wake naonyesha kama yes. Ni kweli.
kona ina kazi kweli kweli.
Yeah, kama hiyo, kama hiyo.
Na yeye kajibu na anaonekana na ngumi nzito zaidi,
Naona Mlandizi leo kama kachoka fulani, kwa hiyo
Ametumia nguvu nyingi sana bila mafanikio.
ya
lakini guard naiona ya Zingiziwa iko chini, mikono yake iko chini sana.
Ni kweli.
anatumia macho, anatumia gadi yake, anatumia macho sana.
Hii ngumi kwa kweli, hivi ndio vinaitwa vitasa. Sasa piga nikupige. Mmoja anarekodi mapambano matano, mmoja anarekodi mapambano manne. Miguu unayoona jinsi inavyokwenda, kila mtu Albano anajaribu kutafuta sura sawa sawa. Leo hii tunaweza tukaona mtu anadondoka kama mchumia tumbo hapa, kwa sababu naona ngumi zinazidi kusogea, lakini Albano anapiga ngumi, lakini sioni kama zina mwelekeo wa kumwangusha mapema sasa hivi Zingiziwa.
Inaonekana panchi kidogo, panchi ana panchi ya kutosha. Lakini angalia huyu jamaa huyu ana panchi sana Bagamoyo, ikageuka. Ile mchezo. Haya.
Aliona kamaliza au?
Hapo asa Mlandizi hapo ndo anatakiwa, ndo ili Mlandizi ilikuwa raundi yake hii ya kufanya malize pambano.
Anataka apige ngumi ya kumaliza hiyo.
Bwana, mimi sijai kuona hii.
Sio mchezo.
Hebu labda nyewe mniambie ambao mnakuwa kwenye ulingo, kwa sababu nimeona ngumi imeingia, alafu aliyepiga ngumi kageuka kaondoka.
Pale kisheria refa ibidi astopishe afu amuonye kwanza ama kugeuka, lakini unaona pale refa kama hajamuonya vile.
Amonye.
Kwa ile kisheria ibidi amwambiwa na yeye haitakiwi kugeuka. Sababu unaweza kupiga ngumi ya kichogoni ukaja kuzima kwa miayusho mingine.
Ile ni makosa.
Makosa makubwa.
Na Nasibu, nini tunachokiangalia hapa kwenye raundi hii tena?
Kwenye kugeuka ni makosa yale.
Kama ni pointi tunajua zinavyogawanywa, lakini kwa nini kashindwa kufanikiwa kwenye lengo lake?
Yaani
Anaonekana lengo lake anataka kumdondosha
huyu Mlandizi ametumia nguvu nyingi sana
Albano huyo.
kutaka kumaliza pambano kwa uharaka.